Kutimiza lengo lao la kutoa ubingwa msimu huu kama ambavyo wao wanasema, baada ya kuona miaka 4 imepita bila taji. Wanapata ushindi katika mchezo ambao mimi naweza nikauangalia kama ni mchezo ambao uligawanyika. Kipindi cha kwanza Yanga wamecheza vizuri, makosa ya mlinzi wa KAGERA, Yanga wanafunga goli. Kipindi cha pili KAGERA wanacheza vizuri sana lakini wanashindwa kupata goli.
Yanga ni ndani ya miaka 4 iliyopita Mkazuzu walikuwa na madhaifu matatu ambayo yalikuwa yanaonekana. Walikuwa hawawezi kukaa na mpira wao wenyewe, hawakuwa flexible kukaa na mpira, lakini walikuwa hawatengenezi nafasi, wakahangaika kusajili wachezaji mastriker kibao kujaribu kufix ile eneo. Wakaona nani yule aliondoka ile Molinga hakuwa na ana convert zile chances. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa Yanga walikuwa hawawezi kuvuka mstari wa katikati ya uwanja wakiwa wana mpira wao wenyewe flexible. Lakini katika mechi ya leo nimeona madhaifu kadhaa yametatuliwa. Wanatembea na mpira, wanaondoka na mpira katikati ya uwanja, wana dribble, wanafika mpaka kwenye final third. Changamoto ambayo ilikuwepo leo ni kwenye kuconvert the chances. Kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi nyingi sana ikiwemo Sonya alikosa nafasi kama mbili ambazo zilikuwa ziwe goli. Lakini hata kipindi cha pili tuliona Mayele kuna nafasi alipata akashindwa kuitumia. Kwa hiyo changamoto ambayo imebaki kwa Yanga ambayo naweza nimeiona kwenye mechi ya leo ni kuto kumalizia zile nafasi effective, kuwa na mastrikers ambao wanaweza kukusaidia kupata matokeo. Wanao mastriker, wanachokihitaji ni maelewano sasa ambayo yanapaswa kujengwa kimbinu, sio kiufundi. Mwanzoni walikuwa na changamoto ya kiufundi, yani kwamba mastriker waliokuwepo hata kama ungekuwa na mbinu bora wasingekupa kile ambacho unakitaka. Lakini sasa hivi kiufundi wale mastriker wanacho, kinachohitajika ni nini? Ni mbinu za mwalimu katika kutengeneza pattern. Lakini umeongelea KAGERA, wana vijamaa fulani vijanja vijanja sana nimewaona.
Vijamaa wachezaji.
Sawa, kwa muonekano wadogo miili yao, wana wachezaji fulani wasumbufu wasumbufu. Ukimtazama mtu kama Yusufu Dunia, ukija kwa mtu kama Mwijage, kuna somebody Ali alikuwa katikati pale, wanasumbua, ni wachokozi. Wakikutana na madefenders ambao hawako smart watawasumbua. Leo kilichowasaidia sana Yanga ni calmness ambayo alikuwa nayo Yannick Bangala pamoja na Dickson Job. Bangala amekuja kutoa darasa kubwa sana, naweza nikasema Mkazuzu, kwamba ni beki ambaye huwezi kumtabiri kwamba ni mzuri kwenye kiungo ama ni mzuri kwenye eneo la ulinzi. Aliweza kudhibiti mipira yote ya kichwa ambayo ilikuwa inakuja. Alikuwa anaweza kutoka na mpira katika eneo lake la ulinzi, katika box lake na kutembea mpaka kufika katika mstari wa uwanja na kwenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kilichowasaidia sasa Yanga ni kuwa na wachezaji wakubwa ambao walikuwa wanaweza waka anticipate movement za hawa wachezaji wadogo ambao kwangu mimi baada ya miaka miwili mitatu tutakaokuja tutakuja kuwazungumza katika minajili tofauti tofauti, ambao nimetumia zaidi vijamaa kwa namna ambavyo vimekuwa visumbufu katika eneo la ushambuliaji.
Lakini ukiangalia hata KAGERA pia ina wachezaji ambao ni wengi ni wazoefu. Ukimwangalia mfano mzungumzie mtu kama Mwaterema, mmoja kati ya viungo wazuri sana, lakini wanaye Meshaki Abraham ambaye ametoka Gwambina.
Yeah. Msumbufu naye, msumbufu Abedi Athumani, msumbufu.
Yes, kafanya vizuri. David Luende huku nyuma, mfuko, yani no, si timu mbaya, si timu mbaya na nafikiri na kocha wao Ke Baraza pia si kocha mbaya.
Mfuko.
Tumeona namna ambavyo alitengeneza biashara, yupo na KAGERA, hawakuanza vibaya.
Lakini nimeshangaa sana Mkazuzu. Zawadi ana mtihani mkubwa sana wa kupata nafasi katika kikosi cha Yanga. Kuna Khalid Aucho, kuna Yannick Bangala pia ambaye eneo anaweza akacheza, kwa sababu namuona Bakari Mwamnyeto ambaye paka amekabidhiwa kitambaa cha unahodha, manake ana asilimia kubwa ya kucheza, kwa sababu pia ninatamani pia acheze kwa sababu ni prospect ya timu ya taifa, kwa sababu tunahitaji ma center back ambao wana experience ya kucheza timu kubwa. Lakini Mauya anapaswa kujua kwamba wakati huu ni wakati ambao ukipewa nafasi, yani hiyo ndo akutumia, kwa sababu wale walioko hawapewi nafasi, yani kwamba ile hebu kuwa tukupe ujifunze.
Nafasi ya kujifunza sasa hivi haipo
Kwa Yanga haipo, kwa sababu hata walioko benchi, tazama mtu kama Deus Kaseke ambaye msimu uliopita alihusika katika magoli 12, leo yuko benchi.
Yaani ukiangalia mfano katikati, kwa sababu alitoka Faridi akaingia Mauya, na Tangu ameingia kwake ukaiona Yanga ikawa imepoteza mwelekeo. Eneo la katikati Kagera wakaonekana wanacheza vizuri, muda mwingi wanakuwa na mpira wao, namna ambavyo wanapokonya mipira pale katikati, ikaonekana kwamba Faridi labda alikuwa ana kitu kuliko alivyoingia Mauya.
Nadhani shida kubwa iliyotokea, Faisal alikuwa chini mwanzoni, sio? Lakini akabidi apande juu ili Zawadi aje acheze katika ile eneo la chini. Zawadi akawa sasa yeye ndiye kama playmaker, kwa sababu Halid alikuwa kazi yake ni kuabsorb mashambulizi, alafu chukua Mauya nenda nao sasa, vuka katikati ya mstari wa uwanja, yani kama unapewa tochi ingia msituni. Sasa wewe unazima ile tochi. Kwa hiyo nilitegemea kwa nafasi ambayo hii ameipata Finyu angeitumia, ingawa bado Zawadi mchezaji mzuri.
Wakati mwingine si kila mechi ambayo unacheza vizuri, kuna wakati mwingine pia inakataa.
Inakujia vizuri. Mambo yanakukatalia.
Kwa hiyo tunasema hiyo ni game tu. Yanga wameanza na alama tatu hizo.